Bahati sana na kuna watu ambao wameheshimu na kukipenda hiki kitu cha Capacity, wameamua kuinvesti na kuwekeza. Ninachoweza kukisema katika msimu huu wa Capacity, tumedhamiria kufanya mabadiliko makubwa sana, mabadiliko makubwa sana ya kiinjili katika mkoa huu wa Morogoro. Hili tumelidhamiria sana na tumelikusudia. Kwa hiyo tunaenda kufanya mabadiliko ya kiinjili, na kutokea hapa ambapo leo hii tunazindua hii program ya Capacity, nafikiria watu wote ambao watakuwa wakiandaa matamasha na matukio kama haya watakuwa wanaiga kutoka kwetu, kwa sababu sisi tunakwenda kufanya vitu ambavyo vitakuwa na tija kwa Mungu, kwa serikali, lakini pia mpaka kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sisi ndivyo Capacity ambavyo tumejiandaa. Mkubwa mkubwa sana ambao tunaenda kufanya katika msimu huu wa tatu wa Capacity. Kwanza, namba moja, tunataka tuiombee nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo katika siku ya Capacity tutaiombea nchi yetu ya Tanzania. Tutaomba, tutaombea uchaguzi, tutaombea rais, tutaombea na viongozi kwa ujumla. Huo ndio mchango mkubwa sisi kama vijana ambao kwa sasa tunaweza tukaufanya kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia sisi kama Capacity, mimi nafikiri ukiangalia tu hiyo bana inakuonyesha kwamba kuna picha unapata, si ndio? Kwamba sisi tuko pamoja pia na serikali. Tunaiunga mkono serikali yetu. Tunaunga mkono rais. Biblia inasema hivi, mamlaka zote ni Mungu ameziweka. Kwa hiyo mimi ninaamini, mimi na Capacity tunaamini kabisa viongozi wote ambao tunao ni Mungu ndio ambao amewaweka. Na sisi wajibu wetu ni mmoja tu, kuwaombea na kuwasapoti ili kwamba kile kitu ambacho Mungu anataka kitokee katika nyakati zao, na sisi tunakuwa ni sababu ya hivyo vitu kutokea. Sio tu kwa sababu viongozi watusifie, lakini tunakuwa tumepata thawabu hata mbele za Mungu. Za Mungu pia. Ya, nafikiri ni
Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa kibali hiki cha kuweza kufanya jambo hili katika mkoa wetu wa Morogoro. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba ambaye amekubali kuwa mgeni rasmi katika Capacity Season 3. Kwa hiyo shukrani zetu za dhati ziwafikie popote pale walipo. Asanteni sana. Lakini pia nipende kuwashukuru watu wa media wote ambao mko hapa kuweza kuhakikisha taarifa hizi zinamfikia kila Mtanzania mmoja mmoja, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo ni mwaka wa uamsho. Nikinukuu maneno machache tu kabla sijaenda kwenye pointi kutoka kwa Mheshimiwa Josephat Gwajima mbunge. Mheshimiwa mbunge alisema kwamba